Uhusiano wako na Konde Harmonize, yes. Ukitizama sasa hivi jinsi ilivyoanza mpaka ilivyofika, unaweza kutizama na kusema pengine mngeweza kufanya vitu tofauti,
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa wasanii ambao nimemtambulisha na baada ya kumtambulisha watu wakampokea na sasa hivi anaendelea na kazi zake vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mashabiki, ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Mimi napinga sana najua mikwaruzano na migongano kwa sababu mimi binafsi nisaidie. Mimi furaha yangu ni kuona kesho mtu anasema kwa sababu ya Diamond nimekuwa sehemu fulani, au nimekuwa hapa, au nimefanikiwa kwa sababu ya Diamond. Na sio tu Harmonize, pengine kesho kutakuwa kuna msanii mwingine atatoka kutoka Wasafi, ataenda pia kujitegemea. Iwe positive, isiyo kwa ubaya. Mimi ndio kitu ambacho nakichukia. Kwa nini iwaje sasa iwe vita, iwe ubaya? Kwani vita itatusaidia nini? Hatusaidii kitu. Na leo unaona kuna watu kama wakina Ibraah, watu sijui wakina Angela, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sawa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na ikaenda kuwatoa watu. Na naamini atawashika wengine. Lakini nami pia tunaendelea kuwatoa na watu wengine tena. Watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri, na inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Sasa nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunafaa kukitazama kama Watanzania. Ndio tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. So nani namba moja? Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
lakini jinsi ilivyotokea tu mpaka mkaenda njia tofauti, mnadhani mngeweza kuitengeneza kwa pengine kwa ukimya zaidi kuliko kurushiana maneno?
Ukiangalia kiukweli mimi sikuwahi kurusha maneno, sikuwahi kufanya hivyo vitu, lakini najua kiubaya, kwa bahati mbaya niseme, Watanzania wanamuziki wengi wanaamini kupata trend au kufanikiwa zaidi au pengine uonekane au jambo lako liende, lazima mtukane Diamond, lazima mvunje heshima. Na kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha kwa sababu kwa nini tuishi vizuri alafu baadaye tuishie katika, yani kwa mfano kama mimi wewe umenikirimu vizuri, kwa nini baadaye niishie kutukana? So mimi nafikiri nitoe rai kwa wasanii wote, sio tu wa Wasafi, hata wa nje wa Wasafi. Sisi wasanii wa Tanzania tuna kazi kubwa sana ya kupromote na kukuza sanaa yetu. Tuepuke sana kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Tuepuke kupondana, tuepuke kurudishana nyuma. Tushikane mkono, tusapotiane ili muziki wetu ukue. Ili rais wetu awe na furaha. Tunapokuwa tunakorozana hata rais mwenyewe anachukia. Tunapokuwa tunagongana, yani serikali inakuwa sasa inashindwa hata kutusaidia. Unajua hivyo. So mimi ni rai yangu na naomba sana, na kesho na kesho kutwa pia leo tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kukua na wasanii Wasafi miaka yote wale wale, ni uongo.
Sawa sawa.
Hatuwezi kusema leo tuko na Mbosso au tuko na Zuchu au tuko na Ray Vanny au na Lava Lava miaka yote mpaka kufa, haiwezekani. Lazima nao waanze kujitegemea, waanze kuwasupport na watu wengine, na Wasafi ichukua wasanii wengine pia nao wanyanyue, tunyanyue wasanii wengi na wao waendeleze kuwanyanyua. Hiyo mimi ndio faraja yangu sana.